وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون.
Na waonye kwayo wanaoogopa kuwa watakusanywa kwa Mola wao mlezi. Alikuwa hawana mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye, ili wapate kucha Mungu.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Wala usiwafukuze wanaomomba Mola mlezi wao asubuhi na jioni kwa kutaka radhi yake. Si juu yako hisabu yao hata kidogo, wala hisabu yako si juu yao hata kidogo, hata uwafukuze na uwe miongoni mwa wenye kudhulumu.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Na hivi ndivyo tunavyowajaribu wao kwa wao, ili waseme, ni hao ndiyo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha miongoni mwetu, kwani Mwenyezi Mungu hawajui wanaoshukuru.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
Na wanapokujia wanaoziamini ishara zetu waambie, Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu. Mola wenu mlezi amejilazimisha rehma ya kwamba atakayefanya uovu miongoni mwenu kwa ujinga, kisha akatubu baada yake na akatengenea, basi hakika yeye ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Na ndiyo hivi tunavyozieleza ishara ili ibainike njia ya wakosefu.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Na wahadharishe kwa yaliyomo katika hii Qur'an wale wanayohofu vitisho vya siku watapowachunga malaika kwa ajili ya hisabu na malipo. Siku ambayo itakuwa haina wa kunusuru wala kuombea ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Wahadharishe wajitenge mbali na vinavyomkasirisha Mwenyezi Mungu. Na ewe nabii, usiitikie wito wa makafiri waliopanda vichwa, ukawatenga waumini wanyonge wanaomwabudu Mwenyezi Mungu daima, wala hawatafuti ila radhi zake. Wala usivishughulikie vitimbi vya washirikina juu ya hao waumini, kwani wewe mbele ya Mwenyezi Mungu huna jukumu juu ya vitendo vyao, kama wao wasivyokuwa na jukumu juu ya chochote katika vitendo vyako. Na ukiwakubalia hawa makafiri kwenye kani na ukawatenga waumini, utakuwa miongoni mwa waliodhulumu. Na kwa majaribio kama haya ambayo ndiyo ada yetu kuyatenda, tukawafanyia mtihani waliotakabar kwa kuwatanguliza wanyonge wawe mbele kusilimu, wapate kusema wenye kiburi wanaopinga wakifanya kejeli. Hivyo ni hawa mafakiri ndiyo aliowaneemesha Mwenyezi Mungu miongoni mwetu sote kwa kuwapa hiyo kheri aliyowaahidi Muhammad. Hakika hawa mafakiri wanaijua neema ya Mwenyezi Mungu juu yao Kwa kuwapa taufik ya kuifikia imani. Na kwa hivyo wanamshukuru. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua zaidi nani anashukuru fadhila yake na neema yake. Na wakikujia wanaoisadiki Qur'an, waambie kwa kuwaheshimu, assalamu alaikum, amani juu yenu. Na kubashirieni rehma kunjufu ya Mwenyezi Mungu, ambaye amejilazimisha yeye mwenyewe kwa fadhila yake, na ambayo inahukumu kuwa yeyote katika nyinyi akitenda ubaya bila ya kuzingatia matokeo yake, kisha akarejea kwa Mwenyezi Mungu naye amejuta, ametubu na akatengeneza amali zake, basi Mwenyezi Mungu atamghufiria, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mkunjufu wa rehma. Na kwa mfano wa bayana hiyo iliyo wazi, tunaweka wazi dalili mbalimbali ipate kudhihiri njia ya haki wanaoipitia waumini na ibainishe njia ya upotovu wanaoipitia makafiri.